Karibu Tabora, karibu Toronto.
Niache huru. Ni wangapi wako tayari kutoa taarifa juu ya vitendo hivyo? Kwa hiyo nyote mko tayari, si ndio? Sasa baada ya kupata elimu hii, ukiwa sehemu yoyote ile ya Mwinyi, mtu akakufanyia kitendo kimoja kwa lengo la kwamba anataka akudhuru, anataka akuumize, lazima utoe taarifa. Sasa taarifa hizo unaweza ukazitoa katika sehemu zifuatazo. Kwa mfano, uko shuleni mida ya mchezo unacheza, imetokea mtu amekufanyia kitendo kibaya, lazima utoe taarifa kwa walimu. Tumeelewana? Ndio. Lazima utoe taarifa kwa walimu. Taarifa hizo na sisi zitatufikia na baadaye tutazifanyia kazi, si ndio? Lakini pia ukiwa nyumbani lazima utoe taarifa kwa wazazi juu ya vitendo hivi, si ndio? Lakini pia lazima utoe taarifa polisi, si ndio? Ndio. Lengo na madhumuni ni kwamba tuweze kushughulikia yule mtu ambaye anakufanyia vitendo hivyo, si ndio? Niache huru. Ni wangapi wako tayari kutoa taarifa juu ya vitendo hivyo? Kwa hiyo nyote mko tayari, si ndio?
Naam, shule yetu kabla ya ujio wa shirika la Caritas, masuala ya kikatili tulikuwa tuyapati kutoka kwa watoto. Ina maana uwazi wa watoto kuja kutoa taarifa kwa walimu kwamba nimefanyiwa tatizo fulani haikuwepo. Lakini baada ya kuja ile shirika kutoa elimu kwa walimu wetu walezi, na walezi wakakaa na watoto kuongea nao, kwa sasa watoto wanaweza akakufuata akakwambia, mwalimu, mimi mzazi ananifanyia hivi, labda ananipiga, au nikipita kuna vijana wananifanyia hivi. Kwa watoto sasa hivi wanafunguka, wanaweza wakaeleza kile ambacho wanaweza kutendewa. Na kama mmeona mliofika tu, au wanafunzi wangu wameweza kumfuata polisi kata bila kujali ana cheo gani, wanamzunguka, wanaongea naye. Hii yote inaonyesha kwamba shirika la Caritas limetuletea mambo mazuri na watoto wamepata elimu kwamba unapomwona mtu anayekusaidia sio kumkimbia, ni kumkimbilia na kumsaidia. Kwa kama mmeona pale watu wamemzunguka polisi kata, mimi wamenikimbia mwalimu wao kwa sababu wanajua yule ndio mkombozi wao. Kwa matatizo ya kikatili yalikuwepo hapo, baadhi ya watoto walikuwa wanazuia kuja shule na wanabeba wanachua nyumba wafanye usafi, mzazi kaenda kwa shughuli zake. Kwa hiyo sisi tunamchukua mtoto ni mtoro, hatujui tatizo ni nini, kwa nini ni mtoro, mtoto anakuwa asemi, kwa nini mtoro ananyamaza. Lakini baada ya walezi kukaa nao wanawaambia ukatili sio kupigwa tu au kubakwa au kulawitiwa, ukatili ni kunyimwa haki zako za msingi. Kwa mfano kuja shule, watoto wakaanza kufunguka. Anaweza kumwambia mwalimu, sija shule kwa sababu mama aliniambia nikae nyumbani na mtoto, yeye akaenda kufanya biashara. Au sija shule, mama aliniambia jana twende naye wapi tukauze biashara. Kwa watoto sasa hivi wanafunguka, wanaeleza. Ndio maana unaona sasa hivi hali ya utoro imepungua kwa sababu watoto wanakuja shule. Na tuliwaambia ukiona mzazi kakuzuia kuja shule, ukija sema. Na mtoto akija akisema, sisi tutatumia ofisi ya kata. Ofisi ya kata inakwenda mpaka kwa mzazi, inamkamata na impeleka kule, sheria zingine zinafuata.
Sanduku la maoni litawasaidia wanafunzi wale ambao hawana ujasiri wa kuzungumza mbele ya wenzao au mbele ya walimu. Kwa hiyo litawasaidia kutoa maoni watakayoandika na kuweka kwenye sanduku la maoni. Kwa hiyo itawarahisishia sana kutoa taarifa mbalimbali za ukatili wa kijinsia ambazo zimetokea huko mtaani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.